Mtakatifu anayekwenda kuwafungua watu, anayekwenda kuwaweka huru watu wako, atakayesema nasi majira haya. Roho Mtakatifu, tuko hapa. Thank you, Jesus. Jesus. Jesus, we bless you. Jesus, we bless you. Jesus, we adore you. Jesus, we humble before you. You are mighty God. Oh, hallelujah. You have something new for your people today. You have something, oh God, for your church. Woo! Asante Yesu. Asante Yesu. How great thou
How great thou art.
How great thou art, O Lord.
How great thou art. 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 How great. How great thou art.
Then sing my soul.
Then
Sing my soul, my Savior God, to thee.
How great thou art.
How great thou art.
How great.
How great thou art.
Then sing my soul. Then sing
My soul, my God, to thee.
How great thou art.
How great thou art.
How great thou art.
Wewe ni mkuu sana Yesu. Wewe ni mkuu sana mfalme wa wafalme. Umejivika adhama, umejivika ukuu. Thank you, Jesus, the Most High God. You are above all things, above all created things, above all kingdoms, above all thrones, above everything. You created everything, Lord, invisible and visible. All were created by you and for you. Everything in you consists. Tunakuabudu Yesu. Watoto wako wa thamani wako hapa wanakuabudu. Asante Mungu kwa kuwapokea ibada yetu asubuhi ya leo. Tunakushangilia kwa uweza wako na ukuu wako. Put your hands together and glorify God. Shout hallelujah in the presence of the Almighty God. Hallelujah! Unastahili Yesu kuabudiwa. Nasi tushinde, nasi tushinde.
Kwa damu ya Yesu nasi tushinde. Tumwamini Mungu atuongoze, na sisi kwa imani twashinda. Nasi tushinde, nasi tushinde. Kwa damu ya Yesu nasi tushinde.
Nasi tushinde, nasi tushinde, kwa damu ya Yesu, nasi tushinde. Tumwamini Mungu atuongoze, na sisi kwa imani twashinda.
Kwa damu. Tuseme tena, nasi tushinde.
Nasi tushinde, nasi tushinde, kwa damu ya Yesu, nasi tushinde. Tumwamini Mungu atuongoze, na sisi kwa imani twashinda.
Niko na washindi hapa.
Nasi tushinde.
Kuna washindi hapa leo. Leo kuna washindi hapa kanisani.
Tushinde, nasi tushinde, kwa damu ya Yesu.
Hivi ninao washindi hapa karibu yangu. Wewe kama ni mshindi, hebu cheza mbele za Yesu.
Tumwamini Mungu atuongoze, na sisi kwa imani twashinda.
Kwa nguvu tena tuseme, nasi tushinde.
Kama kuna mshindi cheza.
Nasi tushinde, nasi tushinde, kwa damu ya Yesu, nasi tushinde. Tumwamini Mungu atuongoze, na sisi kwa imani twashinda.
Haleluya. Hebu kama ni mshindi shangilia Yesu. Washindi tu wapige makofi kwa Yesu. Kama wewe ni mshindi shangilia Yesu. Haleluya. Haleluya. Asifiwe Yesu. Thank you praise and worship team. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Kazi yenu ni njema. Wapendwa wa City Church, asifiwe sana Yesu. Leo ni siku nyingine njema ambayo Mungu wetu ametujalia kuipata. Tutafurahi na kushangilia siku hii ya leo. Leo nitaendelea pale nilipoishia siku ya Jumapili. Ujumbe ulikuwa unasema kumtumaini Mungu katika kila hali maishani mwetu. Tulisema ya kwamba sisi kama Wakristo tunapitia nyakati mbalimbali, tunapitia katika hali mbalimbali. Katika hali yoyote ambayo unaipitia, lazima uendelee kumtegemea na kumtumaini Mungu. Kama unapita jangwani wakati huo, kama uko bondeni, kama uko mlimani, kama uko tambalale, kama uko katika situation yoyote, uendelee kumtegemea na kumtumaini Mungu wako, kwa sababu yeye anajua njia unayoipitia, anajua kilichokufikisha hapo, anajua kila kitu kinachohusiana na wewe. Tuliangalia tabia zile kuu nne za Mungu, tukaona kwamba yeye ni muweza wa yote, yeye anajua yote, yeye ni Mungu ambaye yuko mahali pote, yeye ni Mungu asiyebadilika. Kwa hiyo huyu Mungu asiyebadilika, yeye anajua yale aliyokuahidi wewe katika maisha yako, haijalishi uko katika situation gani. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa ni kuendelea wewe kumtegemea na kumtumaini yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema ukiwategemea wanadamu, wanadamu wanaweza kukufelisha kwa sababu wanabadilika. Ni kumtegemea huyu Mungu ambaye habadiliki. Naweza nikakuahidi leo, kesho nikabadilisha msimamo. Labda siwezi kutimiza ahadi yangu, au mambo yameniendea kombo, au nimekataa tu, lakini Mungu sivyo alivyo. Akiahidi ameahidi, habadiliki katika ahadi zake. Akisema atakuinua, atakuinua. Akisema atakubariki, atakubariki. Yeye siye mwanadamu hata aseme uongo. Glory, glory to God. Huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, anayepaswa kutegemewa na kutumainiwa. Sasa hebu niingie sehemu nyingine, faida za kumtumaini na kumtegemea Mungu katika kila hali maishani mwetu. Ziko faida ambazo tunazipata Wakristo Kama kweli tukimtumaini na kumtegemea Mungu katika maisha yetu, haijalishi ni nyakati zipi, nimesema tukimtegemea na kumtumaini yeye, ziko faida ambazo tunazipata. Faida ya kwanza katika mtiririko wangu ni hii hapa. Tunapomtumaini na kumtegemea Mungu, yeye anatupa ujasiri wa kukabiliana na majitu ya kiroho. Unajua, katika maisha yetu ya kiroho yako majitu, wako maadui ambao wanataka kuangamiza imani yako. Sasa unapomtumaini na kumtegemea Mungu, anakupa ujasiri wa kukabiliana na majitu ya kiroho, maadui wa kiroho, maadui wa imani yako, na hatimaye anakupa ushindi. Unashinda, anakupa ushindi katika hiyo vita. Bwana asifiwe sana. Wako maadui ambao wananyemelea ili kuharibu imani yako. Yako majitu ambayo yamesimama mbele yako, ambayo hayakutakii heri katika maisha yako. Tulisema tunayo vita halisi isiyoonekana kwa macho haya, na majeshi katika vita hiyo wamejipanga kweli kweli, wamejipanga. Kwa hiyo wewe unaletewa jeshi, unaletewa adui ambaye ni saizi yako. Biblia inasema kila mtu anajaribiwa kwa imani yake, kwa sifa yake. Kwa hiyo unaletewa adui ambaye ni saizi yako, anataka kuangamiza imani yako. Unaletewa jitu ambalo linataka kuharibu imani yako. Mungu atusaidie sana. Na uzuri tumehakikishiwa, tumeimba hapa kwamba nasi tushinde, nasi tushinde kwa damu ya Yesu, nasi tushinde. Ushindi tumekwisha kuhakikishiwa. Yesu alipokwenda pale msalabani, akamwaga damu yake ya thamani, akatupa ushindi. Kwa hiyo kila vita unayoipitia, ushindi umekwisha kuhakikishiwa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Narudia tena. Ushindi tumehakikishiwa kwa sababu Yesu alipokufa pale msalabani akasema imekwisha. Hakuna atakayepambana na kanisa akafanikiwa. Hakuna atakayepambana na mtakatifu akafanikiwa. Umehakikishiwa ushindi. Asifiwe Yesu. Ushindi umehakikishiwa. Biblia inasema hivi: akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki na hukumu zake, aliukua uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani, akiisha kuvua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba huo. Hiyo ni Wakolosai sura ya 2 na mstari wa 14 na wa 15. Hapa inaonyesha kwamba Yesu alipokwenda msalabani alimnyang'anya madaraka yote adui, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akiishangilia katika msalaba. Kwa hiyo ushindi wako ulipatikana Yesu alipokufa pale msalabani. Unachopaswa kufanya ni kuendelea kumtegemea na kumtumaini yeye katika hali yoyote unayoipitia katika maisha yako.
Pamoja na kwamba ushindi umekwisha kuwa assured, lakini unalo jukumu la kufanya. Huu ushindi ambao Yesu alitupatia ili wewe ushinde, unalo jukumu la kufanya. Jukumu la kwanza ni kumtumaini na kumtegemea. La pili, lazima uzivae silaha zote za Mungu. Tumesema iko vita. Iko vita. Anasema Waefeso sura ya 6 na mstari kuanzia wa 10. Sura ya 3 ya 5 ameongea mambo mengi sana. Alafu ule mstari wa 10 wa sura ya 6, baada ya kuzungumza mambo mengi, mtumishi wa Mungu anasema hatimaye. Mwambie mwenzako hatimaye. Finally. Mwambie finally. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Uweza wa nguvu zake, si uweza wa nguvu zako, si uweza wa akili zako, uweza wa nguvu zake. Kumbuka nao uweza wote. Katika uweza wa nguvu zake anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila. Hila, mambo ya ovyo ambayo yamefichika, anayokusudia, anayokuwazia adui au watu. Mnacheka nao lakini sio wema kwako. Iko hila iliyofichika ndani yao. Mnacheka nao kumbe ni Yuda. Yuda mwanafunzi wa Yesu, Yuda Iskariote. Ziko hila zitokazo kwa adui. Sasa anasema unapovaa silaha zote za Mungu utazijua hila za adui, utazijua hila za shetani, utazijua hila zilizofichika ndani ya mioyo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hila ndani ya wanadamu. Utazishinda hizo hila tu kwa kuvaa silaha za Mungu. Amen. Amen. Anaendelea anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana kwa macho. Huko ndiko vita inakoanzia. Mipango inapangwa juu yako katika ulimwengu wa roho. Wewe huna hili wala lile, kisha unaingizwa kwenye mtego. Mungu atusaidie sana. Katika ulimwengu wa roho ndiko vita inakoanzia, kisha inaonekana sasa katika ulimwengu wa mwili, ulimwengu unaonekana kwa macho haya ya nyama. Asifiwe Yesu. Kama tumehakikishiwa ushindi, lazima tuvae silaha za vita. Tuvae silaha zote za Mungu. Hilo ni jukumu lako. Hakuna atakayekuja kukuvalisha silaha.
Hakuna atakayekuja kukulazimisha kwamba vaa silaha ya neno la Mungu, kwamba soma neno la Mungu, kwamba ni upanga wa Roho huo. Tutakushauri kwamba soma Biblia kulingana na kalenda tuliyokupa, ili upate kushinda hila za adui, ili upate kushinda vita inayoendelea katika ulimwengu wa roho. Tutakwambia kwa sala zote za maombi kwamba usikaukiwe na maombi, uendelee kuomba kila itwapo leo, huku ukimtumainia Mungu, ukimtegemea yeye, ili ushinde katika vita. Tutakushauri, hatutakulazimisha, kwa sababu ni jukumu lako kuvaa silaha zote za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unalo jukumu la kuvaa silaha zote za Mungu wewe binafsi, ili ushinde. Tunasema yako majitu ambayo yanataka kuangamiza imani yako, maadui wa imani yako. Daudi akakutana na jitu Goliati. Kwa kuwa alimtumaini na kumtegemea Mungu, Bwana wa majeshi, adui alishindwa. Daudi akashinda na Waisraeli wote wakamtukuza Mungu. Asifiwe Yesu. Biblia inasema kwa habari ya Daudi kwamba tangu kuzaliwa kwake alimtegemea Mungu. Zaburi ya 71 na mstari wa 5 na wa 6 anasema, maana ndiwe taraja langu, e Bwana Mungu, tumaini langu toka ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu, nitakusifu wewe daima. Zaburi 71 na mstari wa 5 na wa 6, kwamba Daudi alimtegemea Mungu tangu ujana wake, tangu utotoni, anatoka tumboni mwa mama yake, anaendelea kumtegemea na kumtumaini Mungu, na hilo lilimsaidia kushinda kila vita aliyokutana nayo. Yesu asifiwe sana. Ndio maana anamwambia Goliati kwenye ile Samueli wa kwanza 17 na mstari kuanzia 45. Samueli wa kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti. Mfilisti yupi huyo? Goliati. Wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli ulio watukana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni kitu gani kinasimama mbele yako kama jitu. Sijui ni adui yupi anayesimama mbele yako. Sielewi ni kitu gani. Utashinda hayo kwa kumtumaini na kumtegemea Mungu wako. Chochote kinachosimama kama mlima mbele yako, ukimtumaini Bwana, kitaondoka katika jina kuu la uweza la Yesu Kristo aliyeshinda. Wangapi wanamkumbuka Caleb na Joshua? Caleb na Joshua, wasomaji wa Biblia mnawakumbuka. Hao walikuwa ni wakuu kati ya makabila 12 ya Israeli. Miongoni mwao walikuwepo na wengine 10, wakawa 12 sawasawa na makabila ya Israeli. Watu wakuu hawa 12 wameteuliwa kwenda kuipeleleza nchi.
Tunaposema ni wakuu, ni wakuu. Labda mmoja, tuseme kabila la Wahaya, atoke mmoja, huyo ndiye mkuu wa Wahaya wote. Kabila la Wasukuma atoke mmoja, huyo ndiye mkuu wao. Hao watu walikuwa sio wadogo, walikuwa ni watu wakuu, machifu kwenye makabila yao. Wametumwa kwenda kuipeleleza nchi kwa siku 40. Baada ya siku 40 wamerudisha majibu. Sitaki kusema 40 inamaanisha nini katika Biblia. Tumemaliza maombi ya siku 40. Sijui una majibu gani kutoka kwa Mungu wako katika siku hizi 40 ambazo tumeomba. Sijui una majibu gani kutoka kwa Mungu wako. Sijui kama bado unaona kuna majitu yamesimama mbele yako yanayotaka kuharibu imani yako. Baada ya siku 40 wakarejesha majibu kwa mkutano wa Israeli. Majibu yakawa tofauti kabisa. Wale wawili Kalebu na Joshua wakawa na majibu yao, na wale 10 wakuu wakawa na majibu yao. Hapa tulipo inawezekana tunayo majibu tofauti. Kuna wengine bado wanaona majitu, kuna wengine bado wanaona maadui mbele zao, kuna wengine bado wako afflicted na adui, kuna wengine bado wanaogopa adui, kuna wengine bado wana hofu. Siku 40 zimekwisha. Mungu atusaidie sana. Ikawa taharuki katikati ya mkutano. Sijui unaona nini mbele yako. Kama unaona ushindi utapata ushindi. Kama unaona kushindwa utashindwa. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama unajiona ni wa kushindwa, wewe utashindwa. Siku moja Mungu akamtokea Gideon. Wote ni wasomaji wa Biblia. Kwamba enenda, akamwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako ukawaokoa Israeli mikononi mwa Midian. Gideon akaanza story. Oh, unajua, tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Unajua. Sasa wewe Mungu amekwambia kawaokoe wana wa Israeli mikononi mwa Midiani, wanateswa. Anaanza story, anaanza kujiona kama hafai, anaanza kujiona duni. Unajua kuna watu wakiangalia background zao, wakijiangalia kwamba katikati ya familia yetu hakuna hata aliyefika chuo kikuu maskini, hakuna ambaye hata ni tajiri, hakuna hata mfanyabiashara. Sasa mimi nitaanzia wapi? Anaanza kujidharau. Ukijiona hivyo utashindwa, lakini kwa jina la Yesu ujione wewe ni mshindi in the mighty name of Jesus. Usijione duni, kwa sababu Yesu aliyekufa msalabani aweza kubadilisha maisha yako wakati wowote. Hata kama hakuna wasomi katika familia yenu, wewe unaweza ukawa msomi. Hata kama hakuna wafanyabiashara wakubwa katika familia yenu, wewe unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa in the name of Jesus.
Watu fulani wakatoa ushuhuda hapa, wakaulizana mke na mume kwamba hivi wewe ulipokuwa unasoma umeshakuwa wa kwanza darasani? Mke akasema hapana, na yeye akijiangalia hapana. Lakini walichofanya wakamwomba Mungu kwamba mtoto wetu lazima atakuwa wa kwanza siku moja darasani. Waliona ushindi ndani ya mtoto wao. Si uanze story tu kwamba unajua za kujibeza, ukijiangalia kama vile haufai. Mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Joshua na Kalebu wakakataa, wakaona wanao ushindi. Hawa wakajiona kwamba wao hawataweza kabisa kupigana na watu wale. Mungu atusaidie. Turudi kwa Kalebu na Joshua. Wao walimtumaini na kumtegemea Bwana kwa ushindi wa kurithi nchi ile ya ahadi. Hesabu 13 na mstari wa 30 kuendelea. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Mungu, akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Mwambie mwenzako, twaweza kushinda bila shaka. Haleluya. Ushindi wako unategemea jinsi unavyomtumaini na kumtegemea Mungu. Mungu ndiye anayeweza kukupa uhalisia wa kiroho kuliko uhalisia unaouona kwa macho yako ya nyama. Wenyewe waliona majitu yatakuwa kama chakula kwao. Biblia inasema kwamba wale jamaa walisema, hawa watu tuliowaona kule wanakula watu. Jamani, si Mungu atusaidie tu. Yaani ndivyo walivyoona kwamba majitu yale yanakula watu, na pia wakajiona kama mapanzi mbele zao. Hivi kuna watu wanajionaga kama mapanzi eh? Jamani, kapanzi ni kadogo eh? Sasa hawa jamaa walikuwa wameshindikana kweli kweli. Yaani wewe mbele ya mwanadamu mwenzako unajiona duni, unajiita panzi. Lakini Kalebu na Joshua wakaona katika macho ya rohoni kwamba majitu yale yatakuwa chakula kwao. Mstari wa 8 na wa 9 sura ya 14 ile ya Hesabu. Biblia inasema, lakini msimwasi Bwana, huyo ni Kalebu anawaambia, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi. Msiogope. Mwambie mwenzako usiogope. Usiogope hilo jitu. Usiogope huyo adui. Usiogope. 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 Utashinda hayo majitu katika jina la Yesu. Yashughulikie unapoendelea kumtegemea Mungu. Bila shaka utashinda. Akasema hawa watu hawana ulinzi tena, uvuli umekwisha kuondolewa kwao. Tutashinda, tutaingia kuitamalaki hii nchi, na haya majitu yatakuwa chakula kwetu. Wakaona tofauti kabisa na wale 10. Mungu akasema hawa hawatafika. Hawa ambao hawataki kuniamini, Hawataki kunitumaini mimi na kunitegemea, hawatafika katika nchi hiyo ya Kanaani. Atafika karibu tu na watoto watakaozaliwa hapa jangwani, lakini hawa wakubwa wazima wote watafia jangwani, watazunguka hadi wafie jangwani. Watu wazima wawili ndio walioingia katika nchi ya Kanaani, kwa sababu walimtumaini Mungu. Kalebu anafika Kanaani akiwa na miaka 80, bado ana nguvu zake, yuko vizuri, kwa sababu alimtegemea Mungu wake. Hao wengine ambao walijiona kama ma grasshoppers, kama mapanzi, wakaishia jangwani. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Ushindi upo katika jina la Yesu Kristo, lakini inategemea jinsi unavyojiona nafsini mwako. Kama unaona ni wa kushindwa, ni wa kushindwa, utashindwa kweli. Lakini unapomtegemea na kumtumaini Mungu, anakupa ujasiri wa kukabiliana na majitu, wa kukabiliana na adui wa imani yako, kisha unashinda vita hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, faida nyingine, utapata baraka toka kwa Bwana. Kila unalolifanya sawasawa na mapenzi ya Mungu litafanikiwa. Ukimtegemea na kumtumaini Mungu kwa kila hali katika maisha yako, utapata baraka toka kwa Bwana. Kila ulifanyalo sawasawa na mapenzi ya Mungu litafanikiwa. Sawasawa na mapenzi ya Mungu litafanikiwa au litastawi. Utafanikiwa katika mambo yako. Yeremia 17 tulisoma wiki iliyopita na mstari ule wa 7. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Kwa hiyo unapomtumaini na kumtegemea Bwana katika mambo yako utabarikiwa. Bwana asifiwe. Methali 11 na mstari wa 28. Andika Methali 3 na mstari wa 6 pia. Usitegemee kitu kiwacho chote kwa sababu kina mwisho. Hiyo Methali anasema usizitegemee mali zako. Anayezitegemea mali zake ataanguka. Kwamba azitegemeaye mali zake ataanguka, bali mwenye haki atastawi kama jani. Ni kama kitu kile kile anachokisema Yeremia kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Mtu anayemtegemea Bwana unapata baraka. Baraka kinyume cha laana, kukosa mafanikio. Kwa hiyo ukimtumaini na kumtegemea Bwana, faida itakayokujilia ni kubarikiwa. Kila utakalolifanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu litafanikiwa. Mambo yako yatastawi, Kwa sababu mmemtumainia Mungu anayewastawisha na kuwainua watu na kuwabariki watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba tatu, faida nyingine, wanaomtumaini na kumtegemea Mungu hata katika taabu na changamoto ambazo ni sehemu ya maisha halisi ya mwanadamu. Jamani, changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Katika hizo changamoto, katika hizo tabu, katika hizo shida, hutaweza kutikisika, hutaweza kutikiswa hata kutaka kuiacha imani. Wanaomtumaini na kumtegemea Mungu hata katika taabu na changamoto ambazo ni sehemu halisi ya maisha ya mwanadamu, hataweza kutikiswa hata kufikia hatua ya kuiacha imani. Atafanya nini? Bali ataendelea kuvumilia akiwa na tumaini kuwa hakuna shida wala taabu wala mateso wala changamoto anayoipitia mwanadamu inayodumu, bali ni ya kitambo tu. Bwana Yesu asifiwe. Yote unayoyaona, unayoyapitia mwanadamu, yale ambayo ni halisi kabisa katika maisha ya mwanadamu, hayadumu, ni ya kitambo, yanapita. Kwa hiyo Mungu anampa uwezo yule anayemtumaini, anayemtegemea katika shida zake, katika taabu zake, katika changamoto zake, anampa uwezo wa kuendelea kuvumilia akijua ya kwamba siku moja Bwana atamtoa katika taabu hiyo. Kwa hiyo hutaweza kutikiswa wala kuyumbishwa katika matatizo unayoyapitia. Zaburi ya 125. Wamtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Wanaomtumaini Bwana hawatatikiswa na chochote. Anasema wakaa milele kama mlima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, wenye haki wasije wakanyosha mikono yao kwenye upotovu. E Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli. Anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, kwamba kama vile vilima vinavyoizunguka Yerusalemu ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Kwa hiyo watu wanaomtegemea Bwana hawawezi wakatikiswa na chochote, hata wajapopita katika mambo mbalimbali yanayotishia imani yao, katika shida, katika matatizo, katika misukosuko, hawatatikiswa hata kuiacha imani. Watasimama na kuendelea kuvumilia wakijua hayo ni mapito tu, Bwana atawatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13. Namba 4, anayemtumaini na kumtegemea Mungu, Mungu atampa neema ya tabia ya uvumilivu anapopitia mambo mazito, anapopitia katika shida na taabu na misukosuko mbalimbali.
Ukimtegemea na kumtumaini Mungu, anakupa neema ya uvumilivu unapopitia katika mambo mbalimbali ambayo yanakuchanganya. Bwana atakupa neema ya kuendelea kuvumilia katika hayo. Zaburi ya 62 na mstari wa 5. Nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya, maana yake kwa uvumilivu, tumaini langu hutoka kwake. Yako mambo ambayo tunahitaji kuwa na uvumilivu. Na sasa tunapomtumaini na kumtegemea Bwana, yeye anatupa neema ya kuvumilia. Hatukati tamaa. Tunajua Mungu aliyeruhusu haya atatusaidia. Kama si Bwana kutupa neema ya uvumilivu, watu wengi wangekuwa wameshaiacha njia. Lakini kwa sababu umemtegemea na kumtumaini Bwana, ndio maana unaendelea kuvumilia. Vumilia kwa sababu hiyo ni haki yako, kwa sababu ni tunda la Roho hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, ukimtumaini na kumtegemea Bwana atakupa neema ya kuona vitu vyote vya hapa duniani ni vya kitambo na si vya kudumu. Ukimtumaini na kumtegemea Bwana atakupa neema ya kuona vitu vyote vya hapa duniani ni vya kitambo na wala si vya kudumu, na utavitumia vitu hivyo kwa utukufu wa Bwana. Hutakubali kuwa mtumwa wa vitu, bali vitu vitakutumikia. Tunaishi katika zama ambazo watakatifu tunataka kuwa watumwa wa vitu vyetu badala ya vile vitu kututumikia sisi. Hiyo ni hatari sana. Mungu atusaidie. Ayubu alikuwa na mali nyingi sana, wote tunajua. Alikuwa na mifugo ya kutosha, alikuwa na dhahabu za kutosha. Lakini Ayubu alipata neema kutoka kwa Mungu kwamba asivitegemee hivyo, aendelee kumtegemea na kumtumaini Bwana hata katika ukwasi aliokuwa nao. Ayubu ya 130, no, ya 31. Jamani, hakuna Ayubu ya 100. Ni 31 na mstari wa 24 na 25. Inasema, ikiwa nimeifanya dhahabu yangu kuwa tumaini langu na kuiambia dhahabu safi, wewe u tegemeo langu. Maana yake anazungumza kama angetegemea hivyo vitu, Mungu asingemtoa katika hali aliyokuwa nayo. Lakini anasema kamwe hakuvitumainia hivyo. Hakutumainia dhahabu, hakutumainia dhahabu safi, hakutegemea mifugo yake, bali alimtegemea Mungu peke yake. Kwa hiyo tunapomtegemea na kumtumaini Bwana, vitu vyote tulivyo navyo hatutavitegemea, tutaona ni vya kitambo tu, si vya kudumu. Kwa hiyo vitatutumikia, sio sisi kuvitumikia vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa vitu ili vitutumikie na tuvitumie kwa furaha na sio kuvitegemea au kuvitumikia vitu.
Vitu vyote vinapita, tulisema ni vya kitambo tu, hakuna chochote kinachodumu unachokiona hapa duniani. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 17, katika maagizo mengi ambayo mtumishi wa Mungu Paulo anampa Timotheo, a young pastor wakati huo, anamwambia hivi: walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasitumaini utajiri wao usio yakini. Usio yakini inawezekana kikawa Kiswahili kigumu kidogo. Usiodumu, uncertain riches. Bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Bwana sifiwe. Mungu ametupa vitu ili tuvitumie kwa furaha, sio tuvitumikie vitu. Kuna mtu anaweza kamaliza hata Jumapili tatu haji kanisani, yeye yuko anakimbizana tu na vitu huko. Kila kukicha yeye ni kazini. Amekuwa mtumwa wa hiyo kazi, amekuwa mtumwa wa vitu, amekuwa mtumwa wa utafutaji. Kimuuliza anakuambia, you know pastor, I'm so busy. Wakati mwingine hata Jumapili ninalazimika kwenda kazini, na huyo amejiajiri wakati mwingine. Hatari sana. Kwa hiyo amekuwa mtumwa wa kazi yake, amekuwa mtumwa wa vitu. Badala ya vitu vimtumikie, yeye anakuwa mtumwa wa vitu vyake, wala hana furaha na vitu hivyo. Yaani wewe huna hata siku ya kupumzika, huna hata siku ya kumwabudu Mungu wako. Vitu vyako ndivyo vimekuwa kipaumbele. Mungu atusaidie sana. Wapendwa wa City Church, vitu vyote vya hapa duniani havidumu, ni vya kitambo. Kwa hiyo Mungu vitu vile alivyotupa lazima tuvitumie kwa furaha, tukijua siku moja vitaondoka. Kwa hiyo Ayubu anasema sikutegemea dhahabu zangu wala dhahabu safi wala mifugo yangu, nilimtegemea Mungu peke yake, kwa sababu alijua vitu vyote vimepita, vinaondoka. Na ndio maana vilipoondoka kwake mara ya kwanza ile kabla hajarejeshewa, anasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu maneno hayo asingeweza kuyasema kama asingekuwa tumaini lake liko kwa Mungu. Mke wake ambaye alitaka kujiingiza kwenye kundi la wanawake wapumbavu akamwambia, je, tupate mema tu, haya yasitupate, kwamba umekuwa kama mwanamke mmoja wao wapumbavu. Unaweza kuona jinsi ambavyo Ayubu pamoja na magumu aliendelea kumtegemea Mungu, hakuvitegemea vitu vyake. Jamani, Mungu atusaidie sana. Mungu ametupa vitu hivi tuvitumie kwa furaha, vitutumikie. Haleluya. Ninapomalizia, tuombe Mungu atupe neema ya kuendelea kumtegemea na kumtumaini yeye katika mambo yote tunayoyapitia. Mungu atupe neema mwaka huu.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tumemaliza 40, Mungu atusaidie. Tuwe na ripoti njema. Baada ya siku 40 watu wale wakaleta ripoti mbaya, ila watu wawili wakaleta ripoti njema. Tumemaliza 40, tuwe na ripoti njema. Tuone kwamba Bwana atatushindia katika vita yetu. Tuone Mungu ndiye ambaye atatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Una ripoti gani siku hii ya leo, siku ya 40 ya kumaliza maombi? Kwa jina la Yesu, usiwe na ripoti kama wale wakuu 10. Uwe na ripoti ya ushindi kama aliyokuwa nayo Kalebu na Joshua, kwamba bila shaka Mungu atatupa ushindi, kwamba hawa majitu atakuwa chakula chetu. Hayo unayoyaona mbele yako ni chakula chako, hayawezi akakushinda katika jina la Yesu Kristo aliyeshinda. Na katika Yesu tunashinda na zaidi ya kushinda. Karibu praise and worship team. Mungu atupe neema ya kumtegemea na kumtumainia yeye tunapoishi na tunapoendelea katika safari hii yetu ya imani. Ziko changamoto, yako mambo mengi ambayo yanasonga imani yetu. Ziko hila ambazo adui anainua. Ziko hila ndani ya mioyo ya wanadamu. Tukivaa silaha zote za Mungu atatusaidia.
Unaweza, unaweza Mwokozi, unaweza,
Unaweza Mwokozi, unaweza,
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 unaweza
Mwokozi,
unaweza,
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 Yesu una nguvu, una nguvu, una nguvu, una nguvu, una nguvu, Mwokozi, una nguvu, una nguvu, una nguvu, una nguvu, Mwokozi.
Tuko mbele za Mungu mwenye nguvu, tuko mbele za Mungu mwenye uweza wote, tuko mbele za Mungu anayetupa ushindi. Uko hapa sahihi na unaamini ya kwamba umeendelea kumtegemea na kumtumaini Mungu, lakini bado kuna mambo ambayo unahitaji Bwana aingilie kati. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza yuko hapa. Roho wake Mtakatifu yuko hapa kushughulika na mambo yetu hata siku hii ya leo. Yeye ni Mungu asiyebadilika. Yeye ni Mungu anayetuwazia mema. Yeye ni Mungu asiyeshindwa na lolote. Yeye ni Mungu ambaye ahadi zake ni kweli na amina. Yeye ni Mungu ambaye amezikuza ahadi zake kuliko neno lake. Yuko hapa mchana huu wa leo kuendelea kushughulika na maisha yetu. Anasema tumtwike fadhaa zetu zote, kwa maana yeye hujishughulisha na kwa ajili Ya mambo yetu. Hakuna ambalo haliwezekani kwa Bwana. Yote yanawezekana kwake aaminie. Yote yanawezekana kwake aaminie. Mungu yuko hapa anayeweza yote. Uko hapa unahitaji msaada wa Bwana kwa jambo lolote. Hebu sogea hapa tuombe na wewe tunapoenda kuhitimisha ibada yetu siku hii ya leo. Mungu yuko hapa. Hebu lete ripoti nzuri siku hii ya 40 ambapo tumemaliza maombi. Bwana atakupa ripoti njema. Bwana atakupa ripoti njema. Bwana atakupa ripoti njema. Bwana atakupa ripoti njema, kwa sababu yeye ndiye aliyewawezesha Kalebu na Joshua kuona tofauti na vile ambavyo wale wengine 10 walivyoona. Bwana akupe kuona ushindi. Bwana akupe kuona ushindi katika maisha yako. Bwana akupe kuona kwamba wewe ni mshindi. Bwana akupe kuona kwamba wewe unaweza. Bwana akupe kuona kwamba wewe umeinuliwa. Bwana akupe kuona kwamba wewe umebarikiwa. Wewe umebarikiwa kati ya waliobarikiwa. Wewe si mtu wa kushindwa. Wewe si mtu wa kushindwa, na wala mtu asikubeze. Usiangalie background yako, usiangalie kwenu mkoje, usiangalie familia yenu mkoje. Mwangalie Bwana mwenye uwezo wote. Mwangalie Bwana anayeweza kuwatoa watu chini na kuwapandisha juu, anayeweza kuwanyenyua watu, anakuwaketisha pamoja na wakuu. Huyo ndiye Bwana unayepaswa kumtazama sahihi. Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Wanadamu wanaweza wakakuweka chini wakakushusha, lakini Bwana akisema nitakupandisha, nitakupandisha. Akisema nitakubariki, nitakubariki. Usiangalie familia yako mkoje, jiangalie wewe, mwangalie Bwana, mtegemee yeye mwenye uweza wote. Jesus. Bwana Yesu, hebu tukae kimya kidogo katika uwepo wa Mungu. Tumwache Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shughulika na watu wako katika jina la Yesu. Umati huu wako mbele zako, wewe unayejua yote, wewe mwenye uweza wote, unajua kila mmoja mmoja analolihitaji toka kwako. Roho Mtakatifu, katika ukimya huu shughulika na tabu na shida na misukosuko ya watu hawa, tukasikie shuhuda kutoka kwao, kwa sababu tumesimama mbele za Mungu mwenye nguvu. Usiogope, kwa maana Bwana yuko pamoja na wewe. Kuna mtu mwenye hofu ya maisha hapa. Mungu aliyekuleta katika mji huu anajua jinsi utakavyoishi. Mtegemee na kumtumaini yeye. Ile kazi ndogo aliyokupa usidharau. Hakuna aliyedharau mwanzo wa mambo madogo. Bwana atabariki tokea hapo katika jina la Yesu. Huyo mtu uliyemtegemea, futa, toa katika mawazo yako.
Bwana anakuinulia msaada toka mahali pengine katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, korabashata kayamba ya oshikaya tayamba sara kayaba shetere yabosayaka katayama yekete yaboshakaya. Katika jina la Yesu Kristo ukauone mwanzo mpya. Hiyo taabu inayokusonga, hicho kitu kilichosimama mbele yako kama jitu, ninakikemea katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana ambaye amekuweka hapo, uko pale kwa makusudi. Hakuna atakaye kuondoa pale, hata Bwana atakaposema kwamba sasa muda wako wa kuishi mahali pale umekwisha, muda wako wa kufanya kazi mahali pale umekwisha. Hakuna atakaye kuondoa kabla Bwana hajasema kwamba imetosha. In Jesus name, katika jina la Yesu Kristo, Bwana akusaidie. Bwana akutoe katika shida hiyo. Bwana akutoe katika taabu hiyo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Acha Bwana ashughulike na mambo yako sahihi. Mfalme wa wafalme, Baba, ninanyenyekea mtumwa wako chini ya mkono wako ulio hodari. Asante kwa sababu unatembelea watoto wako. Asante kwa sababu unagusa watoto wako, unagusa matumbo yao, unagusa afya zao. Bwana, unashughulika na kazi zao, unashughulika na mambo yao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Fungua macho yao e Bwana, wakuone wewe e Mungu, katika jina la Yesu. Wenye wagonjwa e Bwana, wakapokee muujiza wao kwa jina la Yesu Kristo. Ambao biashara zimestaki, Bwana wa mabwana, ukawasaidie. Jesus. Kuna kitu Roho Mtakatifu anasema na wewe, usifikiri ni mawazo yako hayo. Lizingatie hilo na litakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa mawazo hayo unayoweka ndani ya mtu huyo. Si mawazo yako, ni mawazo ya Roho Mtakatifu, ni wazo la Roho Mtakatifu. Lifanyie kazi wazo hilo, lifanyie kazi wazo hilo kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Mungu usiyeshindwa, umewatendea watu wako, umewagusa wewe mwenyewe kwa mkono wako. Receive the touch of the God, receive the touch of God, receive the touch of God in Jesus' name, in the mighty name of Jesus. Receive the help from the Almighty God now. Nasi tushinde,
Kwa damu ya Yesu nasi tushinde,
Nasi tushinde, tumwamini Mungu atuweza.
tumwamini Mungu. Hebu imba wimbo huu Pole pole.
Na sisi kwa imani twashinda.
Nasi tushinde, tushinde, si tushinde
Nasi tushinde, nasi tushinde kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, nasi tushinde.
Nasi tumwamini Mungu, tumwamini
Mkaketi watu wa Mungu. Mungu ametusaidia, Mungu ametushindia.
Yesu Lord.
Na sisi
Kwa imani twashinda,
Nasi tushinde, nasi tushinde, nasi tushinde kwa damu ya Yesu.
tushinde, shinde
Kwa
damu ya Yesu, si tushinde.
Tumwamini Mungu,
Tumwamini Mungu atuongoze, na sisi kwa imani twashinda.
Daudi
Daudi mchungaji kaenda
kaji wako, oh.
Kupigana naye Goliati.
kupigana naye
Hakuna jitu litakalosimama mbele zako
Kwa imani alitupa jiwe
kwa imani,
kwa jina la Yesu Kristo.
na kwa jina la Mungu akashinda.
kwa jina la Mungu akashinda.
Daudi mchunga akaenda kupiga,
Daudi mchungaji kaenda
alienda kupigana na Goliati,
Haleluya.
kupigana naye Goliati.
Asante Yesu.
alilitupa lile jiwe kwa imani.
Kwa imani alilitupa jiwe,
Yes, na akapata ushindi.
Haleluya.
kwa jina la Mungu akashinda.
Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante mfalme wa falme kwa yote ambayo umeyatenda kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya kanisa lako la City Church. Bwana, utukufu wako ni wako tu. Sisi tunashuka, sisi tunanyenyekea, tunakupa utukufu wote e Bwana. Tunakupa utukufu wote e Bwana, ambayo umewatendea watu wako e Mungu, ni ili wewe utukuzwe. Hakuna atakayechukua hata joti ya utukufu wako, hata nukta ya utukufu wako. In advance we give you all the glory. Tunakupa utukufu wote e Bwana. Tunakupa utukufu wote e Bwana, katika jina la Yesu. Amen.
Mtumishi wa Mungu, tunakushukuru sana kwa neno zuri la wakati linalotutia nguvu ya kuendelea tena. Lakini usisahau ndugu yangu, mwaka huu ujumbe utakaotembea nayo mwaka mzima ni mwaka wa ushindi. Usisahau hilo. Hata unapokutana na magumu, kumbuka ni mwaka wa ushindi. Basi niombe mashemasi mtuletee vyombo vya sadaka ili tuende kumtolea Mungu. Kwa wale wageni, utaratibu wetu wa sadaka, tutaanza na safu hii na safu ya huku mwishoni. Safu ya katikati tutamalizia. Tutaanzia nyuma, tutahitimishia mbele. Mungu awabariki. Karibuni.
We stand and lift up our hands, for the joy of the Lord is our strength. We bow down and worship.
We bow down and worship Him now.
How great.
How great, how awesome is He.
We stand and lift him our hands.
We stand and lift up our hands, for the joy of the Lord is our strength. We bow down and worship Him now. How great,
Hands.
We stand and lift up our hands, for the joy of the Lord is our strength.
We bow down.
We bow down and worship Him now. How great, how awesome is He.
Holy,
Holy is the Lord, God Almighty.
Yeah.
The earth is filled with His glory.
Holy the Lord.
Holy is the Lord, God Almighty. The earth is filled with His glory.
Holy the Lamb.
Holy is the Lord, God Almighty. The earth is filled with His glory.
Holy the Lord.
Holy is the Lord, God Almighty.
Yeah.
The earth is filled with His glory.
The earth.
The earth is filled with His glory.
Yeah.
The earth is filled with His glory.
Yeah.
The earth is filled with His glory.
Yeah.
The earth is filled with His glory.
Holy the Lord, God Almighty. Yeah. Holy the Lord, God Almighty. The earth is filled with His glory. Holy,
Holy is the Lord, God Almighty. The earth is filled with His glory.
Holy,
Holy is the Lord, God Almighty.
Yeah.
The earth is filled with His glory.
Holy,
Holy is the Lord, God Almighty.
Yeah.
The earth is filled with His glory.
The earth,
The earth is filled with His glory.
Yeah.
The earth is filled with His glory.
Yeah.
The earth is filled with His glory.
Yeah.
The earth is filled with His glory.
Amen. Basi nikuombe mama mchungaji ujiombee sadaka. Karibu.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa kuwa umekuwa mwema sana kwetu. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana maana umetutembelea na kusema nasi Mungu wa mbinguni kwa habari ya kukutumainia na kukutegemea wewe. Tunakushukuru Bwana maana tumebarikiwa na hakika tumeinuliwa tena. Tunakurudishia sifa na utukufu Mungu wetu. Asante Bwana kwa ajili ya matoleo ambao wana wako wamenyosha mikono yao kukutolea wewe. Ni sehemu ya vile ambavyo Bwana umetupatia. Tunaomba Yesu upokee sadaka zetu. Tunaomba Yesu ukazipokee sadaka hizi. Zaidi ya yote tunaomba ukatubariki.
Bariki kazi zetu, bariki biashara za wana wako, bariki vyanzo vya mapato yetu, ukatuinue Mungu tukakuone. Asante Bwana kwa ajili ya sadaka hii pia itakapoenda kufanya kazi, ikafanye kazi iliyo njema, na hakika na sisi tukakutukuze na kukuinua. Tunakurudishia sifa na utukufu kwa ajili ya yote, maana hakika utaenda kufanyika msaada. Asante Yesu. Amen.
Amen. Basi kwa muda huu, kwa programu ya maombi ya shukurani, nimkaribishe mchungaji kwa ajili ya kuendelea. Karibu mchungaji.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati praise and worship hawajatoka hapa, tunahitaji kumshukuru Mungu kwa kutusaidia kumaliza siku 40, na kimsingi leo ni maombi ya shukurani. Kwa hiyo kilichoko mbele zetu ni kumshukuru Mungu. Tunataka kuunganisha jambo hili la kumshukuru Mungu ambaye ametusaidia. Bwana asifiwe. Kama wewe ulikuwa miongoni mwa watu waliofanya jambo hili jema la kufunga na kuomba, unaweza ukajua kwamba haikuwa rahisi. Maombi wakati mwingine anakutana na vita sana, sio rahisi. Kuna wengine mlikuwa mnajihisi mmechoka sana kama hamtaweza, lakini Mungu amewawezesha, amewasaidia kwa hali yoyote ile. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuna kila sababu za kumshukuru yeye. Na washukuruni sana kanisa la Kristo wote ambao mmeshiriki katika maombi haya kwa ukamilifu wake. Mungu wa mbinguni awabariki. Jamani, Mungu wa mbinguni awabariki. Wale ambao mmeshiriki kwa ukamilifu wake, makofi kwa Yesu. Wale ambao mmeshiriki siku 10, makofi kwa Yesu. Jamani, nimetaka wa siku 10. Wale ambao mmeshiriki siku 10, makofi kwa Yesu. Wale ambao mmeshiriki siku 20, makofi kwa Yesu. Wale ambao mmeshiriki siku 30, makofi kwa Yesu. Wale ambao tumeshiriki siku 40, tusimame. Glory to God. Jamani, Mungu awabariki. Mnaweza mkaketi. Kuna mfano wa Yesu Kristo unaohusiana na wale vibarua wakulima wale. Wa kwanza waliingia saa ngapi? Wale wasomaji wa Biblia? Dani, sema basi. Wewe ndio unakuamini kwa nani? Kwa maandiko. Eh? Wengine asubuhi, si ndio? Aha. Halafu wengine asubuhi, wengine saa ngapi? Mchana, wengine saa 9. Karibia kabisa wanatoka. Halafu yule aliyeingia asubuhi akasemaje walipokuwa wanapokea ujira? Jamani, hata nyie mlioshiriki siku 5, yaani hatuwavunji Mungu moyo, Mungu atawabariki tu. Kabisa hatujui kitu gani kilichokukwamisha, lakini baraka za Bwana ziko pamoja na sisi sote. Asifiwe Yesu. Mwaka mwingine Mungu anaweza kukusaidia ukafanya vizuri zaidi. Ninyi wenyewe si mmeona tathmini kwamba walioshiriki siku 40 kwa ujumla wake ni wachache kuliko ambao hawajashiriki zote. Mungu atatusaidia mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwashukuru wote ambao mlijitoa kwa ajili ya kuhudumia watakatifu wa Kristo wenzenu katika maombi haya. Kuna mabinti nilikuwa nawaona kule nyuma, iwe zamu ya wanawake, iwe zamu ya wanaume, iwe zamu ya vijana, iwe zamu ya mashemasi, iwe zamu ya wazee, wenyewe walikuwepo tu kule wakituhudumia. Jamani, si tuwapigie makofi hao? Tukianza kuwataja tutawanyang'anya taji yao. Kwa kweli Mungu awabariki kweli kweli.
Wamefanya kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hawajaolewa, si waolewe tu, si ndio? Amina. Mungu awabariki sana. Kwa ujumla wetu Mungu atubariki sana. Tumeona Mungu akitusaidia katika maombi haya. Ninaamini mwaka huu.
Mpenzi mtazamaji, tunafurahi sana kuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza matangazo haya, umekuwa pamoja na sisi na hatuchoki kukaribisha kuwa nasi siku zote kuanzia Jumatano kwa wiki hii na Jumapili tutakuwa tuko hewani hapa. Mungu akubariki sana, akubariki sana kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Na tunawashukuru wale wote ambao walisikia tangazo letu la maombi ya siku 40 wakahudhuria hapa pamoja na sisi. Mungu awabariki sana. Na siku ya Jumatano tunakuwa na ibada hapa tangu asubuhi, tangu jioni ile saa 11 mpaka saa 1 za jioni. Tunakushukuru sana, tunakukaribisha sana. Siku ya Jumapili tunaanza.